Na karibu ndugu msikilizaji katika mfululizo wa masomo haya yanayohusiana na afya. Kwa siku ya leo ningependa nijibu swali ambalo watu wameniuliza kuhusiana na namna gani unaweza ukatengeneza scrub ya asili ambayo ina uwezo wa kwenda kuondoa mabaka, kingine utango utango, na pia ambayo inaweza ikalainisha ngozi na kuondoa kunyanzi. Inaenda kusaidia kupunguza mafuta mwilini kwa wale wenye asili ya mafuta. Kwa hivyo hii ina uwezo wa kusaidia hivyo vitu vitano. Mahitaji ambayo yanahitajika ili uweze kupata mchanganyiko huu wa scrub ambayo ni asili kabisa na ni pamoja na unga wa maganda ya chungwa au unga wa majani ya chungwa kijiko kimoja cha chakula. Lakini pili, tunahitaji uwe na sukari nyeupe kikombe kimoja cha chai. Lakini tatu, tunahitaji uwe na juisi ya ndimu, yani ukamue ndimu upate vijiko vikubwa viwili vya chai. Au ukikosa maji ya ndimu unaweza ukatumia mafuta ya limao vijiko viwili vya chai. Lakini nne, tunahitaji mafuta ya zaituni, yani olive oil, kijiko kimoja cha chakula. Na tano, tunahitaji asali kijiko kimoja cha chakula. Ukishapata hivyo vitu vyote, inatakiwa uchukue bakuli kubwa kavu, alafu uweke sukari, uweke asali, uweke maji ya ndimu au mafuta ya limao, uweke unga wa majani ya chungwa au unga wa chungwa, uweke mafuta zaituni, ukoroge vizuri kabisa mchanganyiko huo taratibu vizuri, ichanganyikane vizuri kabisa. Scrub yetu itakuwa iko tayari kwa matumizi. Lakini pia ukihifadhi vizuri inaweza ikakaa hadi wiki moja. Scrub hii inaenda kusaidia kupunguza mafuta mwilini kwa wale wenye asili ya mafuta, lakini pia inaenda kulainisha ngozi ikae smoothly, lakini pia inaenda kuondoa kunyanzi, inaenda kuondoa mabaka mabaka, na pia inaenda kuondoa utango utango. Namna ya kutumia, unaweza ukatumia mara moja kutwa. Unaweza ukatumia asubuhi au jioni baada ya kazi. Hasa jioni baada ya kazi, ukimaliza kazi zako unaweza ukafanya, alafu baadaye ndio ukaoga. Utatumia kila siku ndani ya siku 5 mfululizo, utakuja kuona maajabu. Na kama una swali lolote, basi usisite kuuliza. Asanteni sana na mbarikiwe sana.